Amen. Hallelujah. Ukiangalia katika ratiba zetu, liko somo linalozungumza uwakili wetu kwa Mungu, na vitabu tulivyovisoma ni vitabu vinavyotuongoza katika kutafakari neno hili. Na kabla sijaleta neno hili la uwakili kwa namna ya matoleo ya fedha na mali kwa siku leo, na tamani nililete siku nyingine, lakini leo kwa somo hilo la uwakili wetu natamani tulianzie katika engo tofauti, na ni katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 ule mstari kuanzia wa kwanza hadi wa 16. Tutasoma kwa kurukaruka mistari 16 ya Waamuzi sura ya 6. Bwana Yesu asifiwe. Kisha kuna karatasi bado zinalia, mnaotumia gadgets msitudanganye, kumbe umeanza kuchat. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Mkono wa Wamidiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi kawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Turuke hadi mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni ulikuwa katika Ofra, ulikuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri na mwanawe. Nirudie mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa umetutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotazama somo hili kwamba sisi ni mawakili wake Mungu, Baraka ambazo ametupa. Ukitazama somo hili unaweza ukalitazama tu katika mlengo wa fedha au mali tulizo nazo. Nataka kulianzia somo hili katika mlengo huu kwamba sisi kama watu wa Mungu tulioketi hapa na wewe unayefuatilia ibada hii kwa njia ya mtandao, ni kwamba Mungu amewekeza au ameweka vitu ndani yetu ambavyo saa zingine jirani yako, bosi wako, wazazi wako hawajui hivyo vitu vilivyowekwa huko ndani. Maana kuna vitu vingine Mungu huwa anavitambulisha, watu wanaposikia wanapatwa na wivu na mambo mengine kama kwa Yusufu. Lakini kwa habari ya Gideoni tunapata mambo kadhaa mahali hapa kwamba Gideoni ni Mwisraeli na baba yake, lakini katika maisha ya hawa watu hawa Waisraeli, Biblia inatuambia wameteswa, wamenyanyaswa na watu wanaoitwa Wamidiani kwa miaka 7. Ule mstari wa kwanza unatuambia, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Hii miaka 7 ilikuwa hivi: Wamidiani walikuwa wanaungana na majeshi mengine, tumetajiwa pale. Waisraeli walipokuwa wamelima mashamba yao, yameota, yamekuwa, yanaonekana vizuri, tena wana matumaini ya kuvuna. Hapo ndipo Wamidiani walinyanyuka, wakainuka na kuwaelekea Waisraeli kama nzige. Walienda wakahakikisha wanaharibu mazao yale kwa kukatakata, kama sio kukatakata, ni wanyama wao wanaingia huko na kuruhusu wale chakula wanavyoweza mazao yao. Biblia imetuambia ya kwamba wamefanya hivyo mara nyingi, hawakuruhusu yaweko mazao. Ule mstari wa 4, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi, hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zozote, iwe ni ngano, iwe ni kitu chochote kile walichopanda kiliharibiwa. Lakini tofauti na kuharibu vyakula, Waisraeli walijikuta wanaishi maisha magumu sana. Waliondoka kwenye eneo lao wakakimbilia milimani. Walianza kuishi milimani. Wanaposikia tu kuna mbiu imepigwa, oh, Wamidiani wamekuja, walikuwa wametengeneza kitu kinachoitwa mapango, lakini pia ngome. Walitengeneza vitu hivi kwa ajili ya kujihami. Lakini haya yote yalikuwa yakitendeka si kwa sababu Mungu alikuwa hawapendi. Wao wenyewe walisababisha, maana walifanya maovu, waliabudu miungu mingine, idolatry. Kibiblia huo ilikuwa ni uzinzi, kuabudu miungu mingine. Lakini walifanya vitu vingine, maovu mbalimbali, evil practices. Walifanya vitu vya ajabu na Mungu akawakasirikia, akawatumia majeshi haya ya Wamidiani ambayo yalikuwa yanakuja hayahesabiki. Na hawa Wamidiani, by the way, walikuwa ni uzao wa Ibrahimu na Ketura. Ukisoma Mwanzo 25:1-2, hawa Wamidiani walifukuzwa na Waisraeli walipokuwa jangwani. Hesabu 22 mstari wa 4 utaona walikuwa wachungaji. Hawa Wamidiani na marafiki zao Mara nyingi walikuwa wachungaji, kwa hivyo walikuwa ni watu wa kuhamahama. Na hebu fikiria, Mungu anaruhusu watu hawa ambao ukweli ni kwamba kivita hawakuwa vizuri, lakini waliwanyanyasa Waisraeli wakawa ni watu wa kukaa kwenye mapango. Nataka kuzungumza neno hapa na mtu. Unaweza ukawa chini ya jua hili, unatembea, una drive, unakaa ofisini, uko nyumbani, lakini kuna mazingira ambayo iko vita ambayo huwa inakuandama. Saa zingine hiyo vita ni ya kusababishwa na wewe, maisha ulioishi, maisha ya dhambi, na Mungu akaruhusu majeshi yaje ya kushambulie. Asikiae na fahamu. Kwa sababu wako watu kazi yao ni kulaumu Mungu. Unajua Mungu ni mbaya sana, unajua Mungu ni mbaya, unajua Mungu hivi. Kumbe hawa watu walikuwa wanapitia magumu walioyasababisha wao wenyewe. Nguvu ya Wamidiani kuwasumbua Waisraeli iliwanyima raha Waisraeli, wakawa ni watu wa kuishi kwa kuhamahama. Leo yuko hapa, leo yuko kwenye ule mlima, lakini walijitengenezea mahali pa kujistiri ili vita ikitokea wanajificha huko kwenye mapango. Na inawezekana hayo mapango wengine walikuwa wameshayaita na majina, hili ni pango langu, usiingilie, hili ni la kwangu, nimelisumbukia, ni mimi na familia yangu. Kwa hivyo hata tungetuma wanasayansi, wataalamu wa vyakula na ulishe, inawezekana hawa watu afya zao hazikuwa vizuri kwa sababu kula yao, vyakula vyao vilikuwa vinaharibiwa. Lakini pia ni watu ambao walikuwa wamejaa stress, yani wanawaza sijui yatatokea wapi, sijui itakuwaje. Kwa hivyo sielewi, hata kama kulikuwa na maisha ya ndoa, watu kuzaa, sielewi ilikuwaje. Hata kama mambo ya kiroho, sielewi ilikuwaje. Lakini watu hawa walikuwa ni watu wa kuishi kwenye mapango na kwenye ngome. Kuna watu ninazungumza, unanisikia, unasema mchungaji, mbona unaniongelea? Mchungaji, mbona unaniongelea? Mbona unaongelea familia yangu? Mbona unaongelea ukoo wangu? Sikia, ninalo neno kwa ajili yako. Kuvamiwa kwao ilikuwa sio muda wote, ila ilikuwa ni kwa nyakati fulani, kama nilivyosema, wakati wa mavuno au wakati ambao wamepanda mazao yamekamata vizuri. Lakini lengo la wavamizi hawa wapate vyakula na wanyama wao wale na washibe. Lakini haikuwa kushiba tu, kiroho Mungu alikuwa anapitisha fimbo yake. Matokeo ya kuvamiwa huku, Waisraeli waliishi maisha ya shida, maisha yenye tabu, maisha ambayo usingeyatamani, maisha ambayo unajiuliza hivi kesho kutakucha namna gani? Kama kuna mtoto anamuuliza baba, hivi baba, kweli ulivyo giant hivi hauwezi ukaua hao wa Midiani? Mama naye anauliza, wewe mwanaume vipi, mbona tuko hivi? Ilikuwa ni mtazamano na mtafutano. Majamaa yalipotokeza, watu wako kwenye mapango, sijui walikaa muda gani. Hebu nikuulize, tujaribu kutembea twende huko, walijisaidiaje hawa watu? Vyoo vilikuwa wapi? Unajua wakati mwingine huwa tunasoma tu ni kama kagazeti fulani, lakini hebu tusafiri twende kwao. Sasa tuna ka helikopta, alafu tunawachunguza ka helikopta kanaganda kama masaa mangapi, wanaishije? Wanaishije? Ilikuwa ni maisha ambayo ni ya tabu, maana kundi la Wamidiani lilikusanyika kama nzige wakali. Haikuwa Wamidiani tu, Waamaleki wamesemwa, Waedomu na makundi mengine kutoka mashariki. Wamidiani katika kufanya hii vita walikuwa na wanyama ambao walikuwa wamewafundisha farasi waliokuwa na uwezo wa kukimbia au kutembea maili 100 kwa siku.
Kwa hivyo haikuwa jeshi la hivi hivi, walikuwa wamejidhatiti. Hasara, umaskini ya vitu kuharibiwa vya Waisraeli uliwafanya wamkumbuke Mungu. Bwana asifiwe. Ulishawahi kukaa kwenye matatizo, kwenye shida? Ulishawahi kukutana na mtu analia anasema yatosha? Unafika mahali unasema mateso niliyoyapitia au ninayoyapitia, no, yatosha. Biblia inasema wana wa Israeli wakamlilia Mungu. Kumlilia Mungu kwao ilikuwa kwa design hii: Mungu, angalia umetufanya hivi. Maana ushahidi upo. Hata Gideoni alipotokewa na malaika, ule mstari wa 11, yeye alienda moja kwa moja kumlaumu Mungu. Mungu, angalia umetuweka kwenye mikono ya hawa, umetusababishia haya. Mungu anamwambia kumbukeni mlioyafanya, tumeagana hamtaenda kinyume na mimi, lakini ninyi mmefanya mambo ya ajabu. Kwa hivyo hasara hii, maumivu haya yakawafanya Waisraeli wamlilie Mungu. Mimi nataka kukuuliza, kuna mambo mangapi ambayo unapitia umenyamaza tu? Maana Mungu wetu ni Mungu ambaye anasikia. Nakumbuka ninazungumza na mtu ambaye ndani yake, ndani yako kuna vitu Mungu ameweka. Kuna hazina ambayo Mungu ameweka. Sio hazina ya pesa ambayo ninazungumzia, nitazungumzia siku nyingine kwa somo letu hili. Lakini nataka kukwambia kuna hazina ya rohoni ambayo Mungu amewekeza ndani yako. Inawezekana haujui, kama Gideoni ambavyo alikuwa hajui nini kilichotokea. Kilichotokea ni kwamba Gideoni na wenzake wakamlilia Mungu, Mungu akawasikia. Akatumwa nabii ambaye hatuambiwi jina lake, na yeye akaenda kule akamwambia Gideoni habari nzuri kwamba Mungu alisikia. Na hii habari inanikumbusha katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 hadi 25, Kutoka 2:23 hadi 25 inasema, hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia. Kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Bwana asifiwe. Waisraeli wameishi maisha ya tabu, wametumikishwa. Baada ya yule mfalme kufa, Biblia inasema walitumikishwa, wakalia, wakataabika maisha haya, wakasema no. Biblia inasema wakamlilia Mungu, Mungu akasikia kulia kwao, kilio chao kikamfikia juu mbinguni. Na Biblia inasema ya kwamba ule mstari wa 25, Mungu akawaona wana wa Israeli, Mungu akawaangalia. Maana ya kuwaona alisikia, kuwaangalia akachukua hatua. Ninachotaka kusema mahali hapa juu ya Gideon, malaika amemtokea, anamwambia wewe, Bwana Yesu asifiwe, wewe ni shujaa. Unajua ni ujumbe unaoenda kwa mtu ambaye hajitambui hivyo. Kwa nini? Gideon anajiona mtu wa chini. Yaani kama huyo jirani yako saa zingine yeye ni mtu wa kujiona tu ni wa chini, hawezi. Lakini Gideon anauona ukoo wake ni mdogo, hauna nguvu kama ukoo au watu wengine. Hivyo ndivyo Gideon anajiona. Lakini pia Gideon ukimwangalia yeye kimwili, kumbuka wanakula kwa kusuasua, wanakula kwa mashaka. Wametokeza, wako wapi? Watu hawa walikuwa na changamoto. Gideon anajiona kimwili sio shujaa, lakini Mungu anamfikishia ujumbe, anamwambia Wewe shujaa. Ilikuwa ni ujumbe wa ajabu juu ya Gideon. Ni ujumbe ambao uko contrary na mawazo yake, uko kinyume anavyojiona. Nataka kusema hivi, wako watu Mungu amewekeza vitu ndani na kuna hazina ya mambo ya rohoni. Yaani huyo jirani yako uliyekaa naye ana vitu vikubwa vya rohoni, lakini yeye anakwambia mimi hayo mambo ya rohoni hapana, mimi ni injinia. Bwana asifiwe. Hayo mambo ya rohoni hapana, mimi ni mwanasheria. Hayo hapana, mimi ni mtaalamu wa hiki. Lakini kila mmoja anayenisikia amewekewa hazina ya vitu vya rohoni ambavyo ukijitambua utasababisha ukombozi wa watu walio karibu na wewe, utasababisha ukombozi wa Tanzania, utasababisha ukombozi wa ndoa yako, utasababisha ukombozi wa ukoo wako, lakini pale utakapojitambua. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu anamhakikishia Gideoni ya kwamba yuko pamoja naye. Imagine miaka 7 watu wanakimbia kimbia, wanakula kwa shida, halafu eti Mungu anakuja, niko pamoja na wewe. Kumbe tunajifunza nyakati ambazo Mungu amenyamaza, anatengeneza chombo chake, na chombo chake ni wewe. Haleluya. Kuna nyakati ambazo unajidhani au unadhania uko peke yako, Mungu hayupo, hakusikii. Unahitaji kuwa na nidhamu ya kupita kawaida, maana wakati huo unaweza ukasema Mungu hayupo. Wakati huo unaweza ukasema Mungu hanijali. Wakati huo unaweza ukasema haiwezekani. Lakini kumbe kwenye huo wakati wa ukimya, Mungu yupo anakushughulikia. Haleluya. Haleluya. Kwenye hayo maumivu unayoyapitia, kwenye hayo machozi unayoyapitia, usidhani Mungu hayupo. Mungu yupo. Mungu anamwambia Gideon ni shujaa. Ni shujaa. Na hii inafanana na Waamuzi 11 mstari wa kwanza pale Yefta anasema, mstari inasema, basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana. Haleluya. Kwa hivyo hata Gideon anaambiwa yeye ni shujaa. Mara ngapi tumelia, mara ngapi tumetaabika, mara ngapi tumejidhania ya kwamba wako akina fulani wanaweza, wamewekewa hivi vitu, wana hazina ya mambo ya rohoni, lakini sio mimi. Wako akina babu wao wana exposure. Wako watu tunadhani hatuna vitu, wameweka vitu ili uweze kuponya, uinue. Wewe ni lango la ukombozi. Sema amen. Haleluya. Wewe ni shujaa ambaye haujijui. Ukijijua, tukanyanyuka wote kama jeshi, tukaenda kuvamia aria zao, wanasema ninatambua kuna hazina Mungu ameweka ndani yangu, na wala ninapita kwenye wakati huu, lakini wao wanajua wanalolifanya. Haleluya. Shida yako ananielewa, jirani yako wewe hutaki kunielewa. Hiyo ndo shida ninayosumbuka nayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uko na hazina ambayo unayo. Hebu sikia. Kujitambua ya kwamba unayo hazina. Wako watu ambao wanahitaji Una hazina ya rohoni kumsaidia bosi wako huyo anayesumbuka. Una ni shujaa. Shida iliyopo ni kwamba kuna maski ambayo tumevishwa tusijitambue. Tunaona ukoo wetu hatuwezi, ninaona kabila langu haliwezi, ninaona elimu yangu siwezi, ninaona kuna mtu ambaye sio mwanasiasa huyu. Kila mtu ni mwanasiasa, ili inategemea levels za wanasiasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu msalimie mwanasiasa mwenzako hapo. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo usiachie siasa kwa watu fulani kwamba wale ni watu. Na makanisa yapo mengine wachungaji wenzangu kwa kutokuelewa wakasema siasa it's a dirty game. Kuna mazingira, lakini nataka kukwambia yako mambo ambayo unahitaji kujua ya kwamba Mungu amewekeza ndani yako, na wewe Mungu anatamani kukutumia. Mungu anatamani atende kwenye hiyo ofisi. Haleluya. Haleluya. Natamani munisikie nyinyi matajiri. Hebu mwambie tajiri mwenzako, tajiri sikia, hilo ni la kwako. Mguse ya kwamba wewe tajiri ni kwamba kuna kitu Mungu amewekeza ndani yako na anataka kutumie. Sio swala la pesa peke yake, lakini liko eneo la kiroho ambalo Mungu anatamani ajifunue, na wewe ni hazina. Hazina, kama wewe ni hazina ya Mungu na haujitambui, wako watu wataumia kwa sababu haujaachilia vitu vya kimungu ndani yako. Gideoni anajiona kabila lake sio sawa, kuongea kwake sio sawa, halafu yeye mwenyewe mwili wake akijitazama lakini kumbe ndani Mungu anamuona ni shujaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wako watu tumeonewa na ibilisi, wako watu wamekamatwa, wako watu ibilisi ametabisha maisha yao mpaka lile kusudi la Mungu ambalo alitaka apitishe kwako, mpaka kuna mambo ambayo hayaendelei. Lakini ashukuriwe Mungu, anatenda na anatenda na yeye anatenda. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kuleta mambo haya matano kwa huu muda, ili wewe hazina ya Mungu uweze kutumiwa na Mungu, ili wewe hazina ya Mungu ambayo ameiweka huko ndani yako, mtu wa Mungu sikia, kuna mambo ambayo Mungu ameweka, ni wewe kutambua na kujua umewekezewa vitu. Kuna vitu Mungu ameinvest ndani yako, unahitaji kutambua ili kwamba uwe lango kama Gideoni malaika wa Bwana alivyomtokea Gideoni akamwambia wewe ni shujaa. Kuna mambo ambayo natamani uyachukue leo. Jambo la kwanza, wewe hazina ya Mungu. Wewe hazina ya Mungu. Jamani, sijasema elimu ya mtu, sijasema status ya huko mekaje. Kila mmoja hapa Mungu amewekeza vitu. Huyo ndiye nayezungumza na wewe, kila mmoja. Jambo la kwanza, usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Mungu yuko pamoja na wewe, hazina ya Mungu. Sikia, Mungu anatamani kukutumia ili akutumie, anakuletea ujumbe wa kukufungua na kukwambia hauko peke yako, usiogope.
Wapendwa, nataka kusema watu wanaoishi kwa woga, watu wanaoishi kwa hofu, watu wanaoishi katika hali ya wasiwasi ni maisha magumu ambayo hujapata kuyaona. Maisha ya Waisraeli, wanakaa kwenye mapango, leo yuko hapa, leo yuko pale, anafanya hiki. Woga ni kitu, ni silaha ambayo inatumika kumaliza watu wengi. Kwa hivyo unakuta watu wanaogopa katika ndoa zao, wanaogopa katika uwekezaji wao, wanaogopa katika masomo yao, wanaogopa katika maeneo hata ya utumishi. Watu wa woga. Mungu anamwambia usiogope. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usifanye nini? Usiogope. Ushai kukutana na watu wameogopa? Ushai kukutana na watu wameogopa au wanaogopa? Kuna watu wanaogopa hata kulala kwenye nyumba zao. Kuna watu wanaogopa kuingia kwenye maofisi yao. Hey, ofisi inatetemeka. Yaani nikikanyaga tu namna hii, yaani kunatetemeka. Alafu sasa wajanja walivyo wakirushia hata vitu vya ovyo ovyo, wanasema wachawi wametembelea. Kwa hivyo unakuta ofisi mtu anatumika mahali pale anasema hapa hapakaliki. Yaani sijui hata mwaka kama nitamaliza mambo haya hivi. Hiyo silaha anaitumia adui, anaendelea. Lakini Isaya 43:1-5 kuna ujumbe mahali pale unatuambia maneno haya mazuri. Bwana asifiwe. Inasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, Yakobo Grace, weka na jina lako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumefika wote hapo? Aya, tunaposoma Yakobo, toa Yakobo, weka wewe. Sawa sawa. Sasa wengine hata majina yenu huwa mnaogopa kuyasema. Langu ni Rubadanja. Wengine mnaogopa majina yenu. Liweke tu hapo hapo, sawa sawa. Lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, okay. Yeye aliyekuumba, Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea. Haleluya, haleluya. Wala mwali wa moto hautakuunguza. Come on, sikiliza haya mambo ya tunayashuhudia hata kwa Danieli, walitupiwa kwenye moto, Bwana akawa pamoja nao. Na Mungu anatuhakikishia ya kwamba usiogope, wewe ni hazina ya Bwana ambayo ameiweka hapa leo, kule nyumbani, kule ofisini. Wako watu watahangaika kukumaliza, kukutakia mabaya, lakini Yesu anakwambia mwanangu, usiogope, niko pamoja na wewe. Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu mmoja tuko naye mahali hapa, aliruhusu kusema kidogo juu yake. Maisha aliyozaliwa alipokuwa akienda shule ya msingi, ni kweli alienda, lakini watu wanamwambia utafika wapi? Alipomaliza shule ya msingi kwenda sekondari, watu wengine wanasema haiwezekani, ataendaje sekondari? Akapiga mbio, Mungu akimsaidia, akamaliza sekondari, akaenda A level. Ilikuwa Kiswahili cha kina Mwambona ni mbinde, yani ilikuwa ni ngumu, si rahisi. Yani wewe uende A level, wewe mtoto wa kwa fulani, wewe ni nani huyu nani? Mungu kwa neema yake akaenda A level, akamaliza akiugua ugua, akaenda chuo kikuu. Sasa chuo kikuu kabla matokeo hayajatoka, wakiweko ndugu wanamwambia wewe huwezi ukasoma, wewe ni wa Tena ndugu wa karibu, we ni wa kuolewa tu, tunaona a married materials. Mtu wa kuolewa olewa tu, wewe anayezungumza mtu wa karibu, utafika wapi? Huna chochote. Mungu wa ajabu akaenda chuo kikuu huko kunaitwa SUA. Akiwa kule, sikia, akiwa anasoma, maisha yake yalikuwa ni ya kukamatwa na magonjwa. Kukatika hospitali, walimjua huko hospitali kwamba huwa kuna mgonjwa lazima aje. Ulishawahi kupita kwa nyakati kama hizo? Ulishawahi kupita kwa nyakati kama lazima aje? Ah, yule tunajua. Hebu sikia, akiwa kule mambo yalikuwa mazito magumu, lakini Bwana alipigana naye. Yule aliyetamkiwa ya kwamba hatasoma akajikuta yuko chuo, na kule walikuwa wanasema tungoje basi kama ataenda chuo kikuu. Hakuna anayeweza akaenda chuo kikuu. Unajua, wakati nasemwa hivyo haisemwi kimdomo mdomo na nguvu nyingine ya ziada. Si kama unaelewa hiyo. Wasomi, shida yenu huwa hamuelewi mambo ya nguvu za giza. Tuacheni sisi wengine tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini juzi nilikuwa naongea na profesa mmoja wa hapa hapa, anasema katika experience yangu ni mnakiri ushirikina, uchawi upo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alizungumza maeneo matatu sitayasema, lakini anasema mambo haya yapo. Lakini nataka kusema hivi, huyu mtu Mungu alimpigania akamaliza chuo kwa neema ya Bwana. Alipomaliza chuo, kuna kitu kumbe kilikuwa kimewekwa huko ndani, nguvu za giza. Haya, apate wapi internship? Hakuna. Kila mahali anapokwenda hakuna. Unajua, unaweza ukapakwa kitu kinaitwa roho ya kukataliwa. Unaonekana uko hivi, lakini unaenda umejikwatua na suti zako na nini, wanakwambia haiwezekani. Lakini nafasi zipo. Katika ulimwengu wa roho kuna mchezo mbaya, lakini ninalo tangazo nikikwambia usiogope, maana Bwana akisimama, maana Bwana akikupigania, oh, watu watajua yuko Mungu wa Israeli. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo ameenda sehemu mbalimbali akitafuta, anataka hivi afanye, hakufanikiwa. Jumanne tulipokutana tukaomba, tukamwambia nenda kwa amani, watakuita. Hebu sema watakuita. Watafanya nini? Msiniambie mimi, mwambie watamuita. Haleluya. Ninapozungumza hivi saa hii wameshamuita. Haleluya. Haleluya. Kulikuwa na sehemu mbalimbali ambazo anatakiwa, lakini wako ambao wamemuita. Amen. Amen. Na huyu dada yuko hapa ninazungumza. Uko wapi? Sijui amekaa wapi, sijui. Yes. Yes. Unaweza ukaja ukanishika mkono hapa. Unishike mkono tu, hautaongea chochote. Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Wamekuita, si ndio? Wamemuita. Watu wanaitwa TMDA, sijui kama nimeisema sawa sawa. Tanzania Medical Medicine Devices Authority. Kuna kitu hapo uliniambia, si ndio? Bwana asifiwe. Lakini wamemuita. Ukipata nafasi ya kuzungumza na huyu dada, yale maneno aliyoambiwa hutasoma. Wewe ni wa kuolewa. Wewe anayezungumza ni mtu ambaye huwezi ukamtamani. Sijamsimamisha bila yeye kujua, alitamani kabisa hiki kitu kiwasaidie wengi.
Wako watu wanaogopa, wako watu wamenenewa maneno. Mungu akubariki. Hao waliokunenea utawakaribisha kwenye ndoa yako, kwenye harusi yako. Hao waliokunenea utawapa lifti huko nyumbani, waambia mjomba, baba, ingia. Bwana asifiwe. Tena hao wakumbuke vizuri, tafuta suti nzuri uwapelekee, maana Mungu anaenda kukushangaza na kukubariki kwa kiwango cha ajabu. Hebu sema amen. Mungu akubariki mwanangu, ubarikiwe. By the way, uko smart. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Jambo la pili, Mungu hutumia watu wa kawaida, ordinary people, watu wa kawaida. Usihesabu wako watu special, watu maalumu walioitwa kutumika, wanaoweza kuombea, wanaoweza kufanya hivi. Wako wewe mwenyewe. Kuna watu wanaumia kwa majirani, wewe unasubiri eti mchungaji aje awaombee, na wewe upo. Unaweza ukatumiwa na Mungu kumwambia Bwana jambo kwa ajili ya huyo mtu. Wako watu wanatafuta tupate wapi? Juzi nimelala kwenye guest house ambayo ni ya Muislamu. Wakati anataka kujenga alikuwa anaogopa wachawi watamuua. Aliita mchungaji. Nimesikia wengine wanasema msiende kuombewa na Wakristo. Biblia inasema mkiwa na shida kawaulizeni watu wa kitabu. Watu wa kitabu ni Wayahudi, Wakristo. Bwana asifiwe. Mkinikorofisha nitaleta Korani hapa, inasema hivyo. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna watu wanahitaji msaada. Swala sio kuwahamisha kwenye dini zao, lakini Mungu anahitaji kuwahudumia kupitia wewe, na anahitaji kukutumia wewe, an ordinary person kama mimi. Bwana asifiwe. I'm not special. Mimi sio ni mtu wa kawaida kabisa, lakini wewe pia Mungu anatamani akutumie. Usiwahesabu wengine. Lakini pia jambo jingine, Mungu amewekeza nguvu yake ndani yako. Amini hivyo. Mungu amewekeza nguvu yake ndani yako. Amini hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama wewe unahangaika, unalia, ni mahali ambapo saa zingine hauelewi hazina ulionayo, lakini Mungu amewekeza kitu huko ndani. Jambo hilo la tatu nimesema, Mungu amewekeza nguvu yake ndani yako. La nne, Mungu hapigani vita kulingana na idadi ya watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna profesa mmoja kule Uganda aliona mke wake ameugua ghafla, akasema sitawatafuta Wakristo, sijui mchungaji. Yeye mwenyewe akabanana na mke wake huko chumbani, akamwambia Mungu, haiwezekani, haiwezekani kufa mtu hapa, haiwezekani. Profesa, sawa sawa. Hivi huwa unawajua maprofesa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akang'ang'ana na Mungu, hafi mtu, hafi mtu, hafi mtu. Mpaka leo yule mama yupo, hakufa. Haleluya. Haleluya. Hey, Mungu anaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Mungu hahitaji idadi kubwa ya watu afanye. Hii haimaanishi Jumanne usije kuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haimaanishi hivyo. Haleluya. Walikuwa askari kwanza 32,000, wakapunguzwa mpaka 20 na kitu elfu, wakapunguzwa wakabaki 300. Hao ndio Gideon alienda kupigana na wale wanajeshi, wale wavamizi, na Mungu aliwatumia idadi ndogo katika upiganaji wa vita wa majeshi. Upeleke wanajeshi 300, nonsense. Yani haiji. Lakini katika ulimwengu wa roho Mungu haangalii idadi ya watu.
Haangalii tulivyo wengi hapa namna hii eti afanye mambo. Anaweza atumie watu wawili watatu. Hebu mniangalie huku. Acheni niwatangazie. Tungezubaa hata hili jengo lingejengwa na mtu huyu. Ili hapo jipya hilo hapo nje. Mungu anaweza angetumia mtu huyu. Mmesita? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho na tuombe. Tii maelekezo ya Mungu. Mpendwa, unapogundua kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, tii maelekezo ya Mungu. Mungu ana kitu ameweka ndani yako, tii. Kuna watu wataumia kwa kutokutii kwako. Kuna kitabu tunaandika na mheshimiwa, huko ndani tumeweka ushuhuda ambao ni wa ajabu. Ameenda kwenye duka ananunua sukari, sijui ilikuwa sukari, sijui sabuni, lakini amesimama kwenye duka. Yule mwenye duka ni baba, anamuona akiwa anamwangalia hivi, anaona mtu anampiga risasi anakufa. Elizabeth huyu anamtandika risasi. Halafu ndani yake anaambiwa, mwambie anakokwenda jioni ya leo asiende, atakufa. Hey, hofu na kujiuliza kama akifa kweli si mimi ndo nitasema nimeua. Hebu sikia kilichotokea. Dada wa watu, shosti wa watu, akaminya huo ujumbe, akachukua sukari, sijui sabuni, akaondoka, akarudi nyumbani. Kesho yake anasikia kuna mtu amekufa na ni yule yule aliyeenda kununua pale, na aliambiwa mwambie asiende kula nako kwenda. Kuna watu tuna jumbe za watu, kuna watu, kuna vitu vya Mungu tumewekewa hazina. Wengine mnasema tu ni mawazo yangu, kwani ni mawazo yangu. Oh, kuna kitu huko ndani, achilia kitu cha kimungu, watu wengine wabarikiwe. Tusimame, tusimame. Wewe ni Bwana Mfalme, unatawala milele. Wewe ni Bwana,
Ni Bwana
oh, wewe ni Bwana Mfalme,
Mfalme unatawala milele.
unatawala milele. Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana Mfalme, unatawala milele.
Nataka kuita kama kuna mtu anasumbuka na hofu, wasiwasi, mashaka moyoni mwako, unawaza inawezekana kesho sielewi itakuwaje, mimi sielewi, hata sijielewi, mi sijielewi, ni mtu wa hofu, woga, mashaka, wasiwasi.
Wewe ni Bwana Mfalme, unatawala milele.
Tembea kuja hapa mbele tuombe haraka. Utawala milele.
Wewe ni Bwana
Nimeita kama kuna mtu unaona woga, wasiwasi, mashaka, unajiuliza sijui itakuwa ni nini.
Mfalme, unatawala milele.
Lele,
Wewe ni Bwana Mfalme, unatawala
wewe ni Mfalme, unatawala milele.
milele. Wewe ni Bwana Mfalme, unatawala milele.
Hebu nisikie, kuna watu akishaingia tu kwenye gari namna hii, yeye anachowazia ni kwenda kufa, ni muda tu wowote gari litajigonga, nife tu. Kuna wengine wakiingia vyumbani kulala, wanaagana na ndugu zao, ikitokea nimeondoka basi, maana usiku ni huu, sielewi kesho itakuwaje. Kama upo usiseme hilo sio la kwangu. Inawezekana ni wewe Mungu amekukusudia. Kama upo Umebaki huko. Tembea. Tembea. Uliyeko hapa mbele, nyanyua mikono yako miwili, sema, E Bwana Yesu, naja kwako. Unanijua Yesu, mimi ni mtu wa hofu, wasiwasi, woga. Ninakuja kwako, ninatubu dhambi zote nilizofanya katika maisha yangu, kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Nisamehe Yesu. Mchana wa leo moyo wangu ninaufungua. Roho yoyote iliyokamata maisha yangu na kunifanya niishi maisha ya wasiwasi, ya woga, kwa jina la Yesu ninatubu, uniondolee Yesu. Yesu uliye nguvu, umeniahidi ya kwamba utanipigania kila eneo nitakalopita. Hiyo shida niliyo nayo, tatua Yesu, ondoa Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kupigwa kwako mimi nimepona, katika jina la Yesu. Hebu mwambie Bwana kwa dakika moja mbili, mwambie Bwana nipiganie. Nakataa roho ya woga, nakataa kuonewa, nakataa wasiwasi, hofu, mashaka, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, baba huyu, mama huyu, binti huyu, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, ninakualika Bwana upite katika maisha yao. Angalia huo wasiwasi, roho ya kufa, roho ya mateso, roho zote ambazo panda ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ninakusihi ukutane naye kwa jina lako. Hofu ing'oke ndani yake, ing'oke ndani yake kwa jina kila mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, wewe roho toka. Yes, umegundulika, toka huko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inenayo mema, damu ya Yesu inenayo mema, damu ya Yesu inenayo mema, kwa jina la Yesu. Yesu, fanya kitu. Hiyo hofu, hiyo hofu, hayo mapepo na majini, hizo roho ajali walizoziona zimebaki ndani yao, katika jina la Yesu. Mungu ninakuita, oh, msaidie Bwana, msaidie Bwana, msaidie Mungu wa mbinguni. Yes, kwa jina la Yesu. Moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu. Ni wewe Bwana Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunanena uweza na nguvu za kimungu. Hizo roho za ajali, hizo roho, mapepo, majini, uchawi na kila chochote, roho za kuogopa kuachwa, roho zote zile toka ndani yake kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninatangaza kufunguliwa, natangaza ushindi na uzima kwenye ofisi yake, natangaza damu ya Yesu kwenye ndoa yake, natangaza damu ya Yesu. Kila mamlaka yote ya giza haina nafasi. Ni wewe Bwana Mungu, tunakushukuru kwa sababu ni wewe mwaminifu. Tunalibariki jina lako mchana wa leo, maana Bwana wewe ni mwaminifu, umetenda, katika jina lako Yesu Kristo. Mungu asante, tunakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu. Baba, twaliinua jina lako. Niseme hivi, ukipata nafasi ya kutosha, unaweza ufike tuonane kwa ajili ya ushauri, lakini pia karibu Jumanne tumwombe Bwana zaidi. Kuna vitu ambavyo tungependa kushughulikia na kumwomba Mungu. Usiogope, tembea kwa ujasiri ukitamka kuwa wewe ni mshindi, wewe ni shujaa, katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Unaweza kurudi. Amen.